Mbele za Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa mambo yote ambayo ametutendea, kwa sababu tunaelekea kumaliza mwaka 2023. Mpe Bwana makofi na vigelegele vikubwa. Katika mwaka huu yawezekana umepambana na mambo mengi, lakini mshukuru Mungu kwa sababu amekulinda na kukutunza na kuwa hai.
Amina.
Na hiyo ndiyo neema kubwa ya Mungu wetu wa mbingu na nchi. Leo tunayo mafundisho, na katika mfululizo wa mafundisho yetu ya mwaka mzima, leo tuko jambo la 37 linaloweza kutusaidia kuishi kwa amani na tuweze kuyafikia yale tuliyokusudia kuyafikia. Na jambo hilo nimesema ambalo leo tutaliomba ni Mungu atupe ujasiri. Sema amen. Ili uishi kwa amani na uweze kuyafikia malengo yako, ni lazima wewe mwenyewe uwe na ujasiri katika mambo yote unayokutana nayo katika imani yako na katika maisha yako. Kuna mambo mengi ya kukatisha tamaa na ya kuvunja moyo katika dunia hii. Duniani hakuna amani, lakini tunaipata amani tunapomwangalia Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuna wale ambao wameanza kunisikiliza na wako pamoja nami katika ibada hii. Ni lazima ujifunze kuwa mjasiri. Na leo nataka tujifunze jambo hili kutoka kwa malkia anaitwa Esther, mke wa mfalme Ahasuero, katika kitabu cha Esther. Ukisoma kitabu cha Esther sura ile ya 3 na mstari wa 13, Biblia inaeleza ya kwamba barua zilipelekwa kwa mikono ya matarishi mpaka majimbo yote ya mfalme kuwaangamiza Wayahudi wote, kuwaua na kuwasafisha vijana kwa wazee, watoto wachanga na wake zao pia, moja mmoja, yani siku ya 13 ya mwezi wa 12 ambao ndio Adari. Wayahudi walikuwa wakiishi katika nchi za Babeli, Wajemi, na kuna mfalme mmoja anaitwa Ahasuero, alikuwa ametawala. Biblia inaniambia ya kwamba kisoma kitabu hiki mazingira mazima, utasoma kama watu wanne. Mtu wa kwanza utamsoma mfalme Ahasuero, mtu wa pili utamsoma Mordekai, mtu wa tatu utamsoma Hamani, na mwingine utamsoma Malkia Esther pamoja na Wayahudi. Sasa kwa sababu ya muda ni ulinde, ni fixed muda, soma kitabu hiki au nisikilize kwenye redio Uhai 94.1, ninafafanua zaidi hapa, ninafanya kama muhtasari. Palikuwa na shida ya Wayahudi kuongezeka sana na kuwa na nguvu katika ufalme wa wakati wa Ahasuero. Lakini huyu mfalme alikuwa amefanikiwa sana, alikuwa ametawala majimbo 127, yote yalikuwa chini yake. Kwa maana hiyo alikuwa na watu wengi sana ambao walikuwa wanaongoza. Pengine utaelewa maana ya majimbo, pengine utaelewa, lakini tumie mfano wa nchi moja. Marekani huwa ina majimbo 50. Tanzania ina majimbo mawili. Kuna Tanzania bara na Tanzania visiwani ambayo ni Zanzibar. Kwa lugha ya Biblia yalikuwa yanaitwa majimbo. Maana yake kila jimbo lilikuwa na rais wake au mfalme wake, lakini walikuwa ni kama wameunganishwa kuwa kama muungano. Akasimama mtu mmoja juu yao kuwaongoza. Sasa Wayahudi wakati wamechukuliwa utumwani, wamepelekwa Babeli, walikwenda kutawanyika katika majimbo hayo yote. Mtawala Artashasta akawa ametawala, akawaachia, wakarudi wakakaa katika nchi yao ambayo ilikuwa inaitwa Israeli au Yuda. Lakini pamoja na kukaa kwao, bado walikuwa Na mtawala mmojawapo alikuwa huyo Ahasuero. Lakini Hamani unapomsoma alikuwa ni askari. Baadaye alipandishwa kuwa mkubwa sana. Akawa Ahasuero mfalme, Hamani wa pili. Sasa akatoa ushauri kwa mfalme. Kamwambia mfalme, unaona hawa wanaongezeka sana katika majimbo yetu. Ukitembea majimbo yote Wayahudi, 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 Wayahudi. Maana yake ni nini? Hata wameanza kuharibu mila na desturi za nchi yetu. Kwanza wanamwabudu Mungu ambaye sisi hatumwamini. Sasa akauliza mfalme, tufanyeje sasa? Hamani akamwambia hivi, na mtu anayeleta shida kubwa ni huyu uliyemweka kwa mlinzi wa ikulu yako, huyu anaitwa Mordekai. Sasa utafanyaje? Hawa wanahitaji kuuawa. Basi Biblia inasema ni kama Ahasuero hakujali. Na katika mwezi wa 12 kwa Wayahudi uliitwa mwezi wa Adari, kwetu tunaita Christmas. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini waliita mwaka wa Adari? Kwa sababu mwaka huo ulikuwa ni mwaka ambao lazima waone ukombozi kwa miungu yao. Na sisi kwa nini tunaita Christmas? Kwa sababu Yesu alizaliwa akileta ukombozi katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakajadiliana, baadaye wakafika mahali wakakubaliana. Na kwa sababu huyu Hamani ni mkubwa, akasema mtu wa kwanza kumuondoa duniani ni Mordekai. Na Mordekai ni Myahudi. Akasema ngoja nifanye kwanza sherehe, tusherekee kwanza mwezi wetu. Akaita wakuu wote wa majimbo, akatengeneza sherehe kubwa sana, watu wote wakaitwa, wake kwa waume. Huyu Ahasuero alikuwa na mke wake alikuwa anaitwa Vashti. Vashti akafanya na yeye sherehe kwenye nyumba yake, hakufanya pamoja na mume wake ambaye ni mfalme. Ukisoma utayaona yote haya. Baadaye akasema hivi, mke wangu yuko wapi? Maana wakuu wote wamekusanyika wa majimbo yao. Kamuiteni mke wangu aje tule naye pamoja, wamfahamu. Kama mimi sasa ni mtume Sengereti, ni mtume sijui nani Dennis na katibu wangu, nenda nikamwite mke wangu aje. Kale kamama kakagoma, kakasema siwezi, na sisi tunaendelea huku. Akapelekewa taarifa mfalme kwamba mke wako amekataa kuja kusherekea pamoja na hawa wakuu wa majimbo. Biblia inasema mfalme Ahasuero akafadhaika sana. Hata kama ningekuwa mimi, maana yake mke wangu ameniaibisha sana. Hata kama ungekuwa wewe mama, umwite mume wako, mna sherehe akatae, utafadhaika sana. Sasa wakuu wa nchi wakakubaliana, wakasema tumwendee mfalme. Wakasema mfalme, huyu mama hafai kulingana na mila na desturi zetu za Wamedi na Wajemi. Kwa sababu gani? Tabia gani anayoonyesha? Kwa nini akatae halafu afanye sherehe na wake zetu kule kwenye nyumba yake? Anahitaji kuondolewa huyu, asiwe mke wa mfalme. Anatuaibisha, atapanda tabia mbaya kwa wake zetu na watoto wetu. Ahasuero akauliza, nifanyeje sasa? Situmfukuze? Lakini ukisoma historia, Vashti alikuwa ni dada yake na Hamani, akawa ameondolewa. Wakamwambia tukutafutie mwanamke mwingine ambaye atakuwa na heshima, atakuheshimisha wewe pamoja na taifa lako. Mfalme akakubali. Tumpate wapi? Akawauliza, si una majimbo mengi 120, tuwaalike wasichana watoke huko na wanawake wazuri, uchague. Akasema mfalme, hilo lafaa. Wakaletwa mabikira wengi. Walipoletwa wakawekwa mbele ya mfalme, lakini kalikuwepo kabinti kamoja kalikuwa kanaitwa Ina maana hakujua wazazi wake. Esta alikuwa yatima, alikuwa amechukuliwa na Mordekai kama mjomba wake, akakimbia naye akamlea mpaka akakua. Sasa ikafika zamu ya kupelekwa sasa wakachaguliwe, na mfalme alikuwa na fimbo ya dhahabu ambaye angemnyoshea ndiye amekubaliwa. Wakaletwa mabikira wengi. Biblia inasema walikuwa wamevalikwa nguo nzuri za kupendeza, wengine wamepewa na fedha, walikuwa wametengeneza makucha na nywele zao safi kama tunavyojitengeneza sasa akina binti zangu. Maana ninapoangalia hapa wengine mmependeza kweli kweli, na Mungu awape neema na baraka hiyo. Ilianza zamani, akapita wakapita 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 wakapita, lakini Esta maskini wa Mungu hakuwa wa kumpa hela. Alipojaribu kupewa hela na Mordekai akakataa, akasema mimi nitaenda kwa mfalme hivi, na kenyewe kakabebwa kakapelekwa. Wakaanza kupita, wana midundiko, wanatembea vizuri, si mnawajuaga maamisi wanavyotembeaga. Wakawa wanapita mmoja mmoja, mwingine amevaa ya kubana, mwingine amevaa gauni kubwa, mwingine sio amevaa suruali, kila mtu kwa staili yake. Wakapita wakapita wakapita. Ahasuero akaona kakaletwa. Biblia inasema ikafika zamu ya Esta. Esta alipopelekwa mbele, Biblia inaniambia alipokatazama mfalme, kamtu ambao kalikuwa kanamwamini Mungu wa Israeli aliyeumba mbingu na nchi, mama ambaye alikuwa amekataa kujichanganya na mizimu, amekataa kuabudu miungu ya Babeli, miungu ya Waajemi. Biblia inasema moyo wa Ahasuero ukampenda sana, akanyosha fimbo yake. Hata watu walishangaa, wakajua amechaguliwa Esta kuwa malkia. Akaingizwa kwenye nyumba ya mfalme, akawa mke wake. Sherehe ikatengenezwa, ikaendelea. Hamani hakupenda. Hata kama ningekuwa mimi dada yangu amefukuzwa, nitapenda? Sio kweli. Maana yake uadui ukawa na nguvu kuliko ilivyokuwa ya kwanza. Yawezekana na hata wewe ulipoolewa walikuwepo watu waliotamani kwenda pale na wanasaga meno wakikuona umevaa vizuri, umesuka na nywele, hawapendi. Wanawaza huyu kwa nini anakaa hapo? Kwanza nilifaa niolewe mimi, ana faida gani? Inawezekana wewe unakula vizuri kila siku, wanakuona na ndizi unapita, habari zenu, Bwana Yesu asifiwe, wanaitikia ene mpendwa kwa usanifu. Wapo mpaka leo. Yawezekana hata wewe kijana umefanya na mitihani, umesoma, lakini kuna watu wanasema amepata B, zote ni B. Unafikiri wanapenda? Kuna wengine mmepata A, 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 mmechaguliwa kwenda shule za vipawa maalum. Unafikiri watu wamependa? Hawajapenda bado, mna uadui. Esta uadui wake ukaongezeka mara mbili. Maana yake Vashti ni adui yake, Hamani ni adui yake. Biblia ndipo inaniambia sura ya 3 kwamba Hamani akatumia cheo chake kumwambia mfalme Ahasuero kwamba baba, kama tutaendelea kuwaacha Wayahudi wanaishi mahali hapa, nchi hii itachukuliwa. Chukua hatua, wewe ni mfalme, nipe mamlaka mimi nitembee katika majimbo yote 127, tupeleke barua tuwaue Wayahudi wote. Anasema watakaouawa wa kwanza ni wale wanaume, wa pili ni wale watoto, tatu wazee, nne kina mama, halafu tuchukue na nyara zao zote ziwe za kwetu. Sasa swali, Esta si ni Myahudi? Nani wa kwanza kuuawa? Maana yake ni yeye. Wa pili kuuawa Mordekai, na Wayahudi watafuata baadaye. Ndio barua inasema, barua zikapelekwa kwa mkono wa matarishi wote mpaka majimbo yote Ambao ni Adari. Maana yake ndio maana Wakristo tunaazimisha Christmas, kwa sababu tunapokiangalia kitabu cha Esta tunakiangalia sawasawa na kitabu cha Mathayo. Herode alikuwa amepanga kuwaua. Dunia hii ilikuwa imepangwa wewe ukuwa na haki ya kusimama mbele za Mungu. Yesu akasema, nitakwenda nisimame kwa niaba ya mwanadamu, kila aniaminie mimi awe na uzima wa milele. Akazaliwa. Alipozaliwa hapakuwepo amani kama wakati huu wa Wayahudi. Biblia inaniambia ya kwamba barua zilipopelekwa zote, Mordekai akawa amefahamu, na kwa sababu alikuwa ni mlinzi wa nyumba ya mfalme, akamtafuta Esta mtoto wake, akamwambia, mama, twafa, twafa. Barua zimepelekwa kwenye majimbo yote, tunasafishwa, tunaondolewa, hatuna sehemu ya kuishi. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Ningekuwa mimi ningefanyaje? Esta alipoipokea ile taarifa alifanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana hata wewe umepokea taarifa nyingi zimekuumiza moyo. Leo nataka nikufundishe njia ya kufanya ili utakapoingia kwenye shida upite salama. Tunapenda kuingia 2024 tukiwa salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Esta alipoipokea ile taarifa, kuna kitu cha kwanza alichokifanya, na leo tunataka tujifunze kitu chenyewe. Jambo la kwanza alilolifanya Esta liko katika sura ya 4 mstari wa 15. Sura ya 4 mstari wa 15 ni mstari ambao naupenda kweli kweli kuusoma. Biblia inasema hivi: Esta, basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi waliopo Shushani, wakafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku na mchana, na mimi na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Esta hakuanza kulalamika. Esta ameelezwa na Mordekai hakulia. Esta waliotumwa alimwambia, nendeni mkawaambie, mkamwambie Mordekai awakusanye Wayahudi wote wafunge siku 3 kwa ajili yangu, na mimi pia nitafunga siku 3 pamoja na watoto wangu, hatutakula. Maana yake Esta alikuwa anajua ya kwamba majibu ya mateso yake, majibu ya shida yake, majibu ya kifo chake yako mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo watu tumefeli, Wakristo wengi. Tunapopokea taarifa, kazi yetu tumekuwa waandishi wa habari kama wa Radio Uhai, ni kwenda mnatangaza tu, nimeambiwa, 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 jamani, jamani, nimeambiwa, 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 mimi nimeona, mimi nimeona. Huo ni uchanga wa kiroho.
Kizuri kweli kweli, kinasema maneno ambayo hata mimi siku moja niliyasoma nikiwa najiuliza, hivi kweli kweli watu wanajua hivyo? Tufungue kitabu cha Zaburi sura ile ya 86. Ukifungua Biblia halafu ukafika 86 ukasoma ule mstari wa 7, unasema hivi: siku ya mateso yangu nitakutafuta. Anamwambia Mungu, siku nitakaposikia mateso yangu nitakutafuta. Kwa nini amtafute Mungu apate majibu yaliyo sahihi? Wewe huwaga unafanya nini ukimsikia neno? Je, wengine wanakimbia kwa ndugu, wengine wanakimbia na viongozi wa mtaa, kwamba jamani, nimesikia fulani anatishia usalama wangu. Hujui kama unaongeza maadui, hujui kama unaongeza shida. Mnaitwa baraza, watu wanatenga sasa baraza. Ulimwambiaje? Wewe tumesikia unataka kumfanyia nini? Ndio unataka tukuambie. Ikiwa huyo atapata madhara na wewe, serikali itakushughulikia. Umeongeza tatizo juu ya tatizo. Sijui mnanielewa vizuri wa Kristo? Mnanielewa kweli kweli? Msiongeze matatizo. Kuna wengine hata wakigombana tuna mume kikao kwa ndugu. Nimemleta huyu mwanamke wangu ameitwa sasa. Baba simama, kaka, dada, mnakaa sasa. Ilikuwaje? Huyu mwanamke ana tatizo sana. Nimeona mtusuluhishe. Siku hizi hakai nyumbani. Anaingia saa 3. Sasa unasemaje? Mtusuluhishe, mwambie. Eti wewe ananisingizia tu, mnaanza kelele kwenye familia, maukoo kelele. Baadaye jamani, rudini kwenu mkakae kwa amani. Na wewe mama, acha kunaingia usiku. Nimewasikia. Ukitoka pale anaanza nyumba yao imeshakuwa hali kaji nyumbani ile ni mwanamke. Si wamekuja. Siku hizi inakesha kwa wanaume. Adile ni mwanamke tulimwambia nini malaya? Wewe ulipeleka kusuluhishwa, lakini umeongeza nini? Tatizo. Utasemwa mno. Esta aliposikia, alipojua ya kwamba kuna kifo ndani ya siku 13, alisema tufunge siku ngapi bila kula, tumuulize Mungu wetu. Hili ni jambo ambalo tungejifunza Wakristo, tusingekuwa watu wa kuropoka kuambia watu maneno yetu. Ukiingia katika shida, utakaa chini ya mkono wa Mungu, utamuuliza Mungu. Hata umma ofisini kelele ni nyingi kwa sababu ya mavikao ya kusutana. Unapofanya kazi ofisi yoyote, sio kama wanakupenda, wanaitaka hiyo nafasi. Hamani anajua ya kwamba huyu Mordekai atakuja kuinuka, na vile mtoto wake, mtoto wa dada yake ameolewa pale, ngoja tumshughulikie. Wa kwanza tumuue Malkia, wa pili tumuue Mordekai, halafu wengine wote tutawafyeka. Taarifa ikapelekwa tena na mjomba mtu, Esta, tumepangiwa kuua watu hapa. Esta akasema hapana, nendeni mkafunge siku 3, na mimi nitafunga siku 3. Nilikuwa nikisoma Biblia moja, nilitafuta hii Biblia, nilipoisoma tulionayo haikutaja Esta aliomba nini, ikabidi nisome mpaka bila hata bila kupumzika. Nikatafuta vitabu, nikakumbuka kuna Biblia moja nilipewa na Marekani zamani wakati nasoma, nimeitafuta kama shilingi ya Mwinyi, nikaipata. Nilipoipata ile Biblia imeorodhesha maombi ya Esta mengi sana, lakini ombi mojawapo limenigusa, yaani limenigusa mpaka nawaza sijui hata kama mimi naweza kusimama hivyo. Esta alisema hivi: Ee Mungu, ninakuomba kama niliolewa kwa makosa na mfalme Ahasuero, unisamehe Mungu wangu, lakini mimi ninajua ya kwamba niliolewa kwenye familia.
Hii ili niwe mkombozi kwa taifa langu. Sema amen. Mama, unajua kwamba umeolewa uwe mkombozi wa mume wako? Unalijua hilo? Baba, umemuoa huyo mke ili uwe mkombozi kwa familia hiyo, unalijua? Je, mimi ninalijua? Esta anasema kama nilifanya makosa kuolewa na mfalme Ahasuero, unisamehe Mungu wangu, lakini ninachojua ni hiki, mimi niliingia kwenye nyumba ya mfalme ili niwe mkombozi kwa taifa la Israeli. Ndio maana tunaitaka kitabu cha Esther ni Christmas, kwa sababu ukisoma Isaya inasema Mungu akasema ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kuwakomboa watu wangu? Yesu akasema nitume mimi nami nitakwenda. Okay, tunaporudi kitabu cha Esther anasema Mungu, mimi ninachojua niliolewa mahali hapa ili niwe mkombozi kwa taifa langu, naomba unusuru maisha yangu na watu wangu pia. Nani mwenye maombi siku hizi ya namna hiyo Mkristo? Tumebaki kulia tu. Lia, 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 lia. Na kuandika message kwenye mtandao, omba sana juu ya mume wangu, siku hizi ni mbaya, ni shetani mkubwa. Acheni mchanga huo wa kiroho. Fikeni mahali. Ndio maana kitabu hiki ni cha thamani sana. Tungepata akina mama ambao wanajua ya kwamba wameolewa kuwa wakombozi wa familia. Hata kama angeingia shida na mume wake asingepiga kelele, angemwambia mume wake kwamba asante baba. Halafu akiondoka mume anaingia kwenye magoti, anasema Baba Mungu, mimi niliolewa hapa ili niwe mkombozi kwa huyu baba. Leo si tumebaki kuwakemea tu wanaume. Shida shetani, toka pepo la nyumbani. Amekuwa pepo tena baba. Sijui kwa kweli, sijui kwa kweli, sijui kwa kweli tutafika wapi. Tunahitaji kujifunza logic za kumwendea Mungu au principle, sijui hata Kiswahili chake. Yaani sijui nini, kanuni za kumwendea Mungu. Tunapotaka kumwendea Mungu lazima ujue anaanza na toba. Mungu wangu, kama niliolewa kwa makosa kwa mfalme unisamehe, lakini mimi ninachojua niliingia kwenye nyumba ya Ahasuero ili niwe mkombozi kwa taifa langu, kwangu mimi mwenyewe na kwa taifa langu na kwa watu wangu wote. Hili lilikuwa jambo la kwanza. Ndio maana kitabu cha Methali kinasema Daudi alikuwa anajua, anasema hivi, siku ya mateso yangu nitakuita, kwa maana utaniitikia. Ndio sababu Daudi alikuwa ni mshindi, ni mfalme mmoja tofauti sana katika ufalme waliotawala. Biblia inasema utawala wake uliimarika sana. Kwa nini? Kila shida aliyoipata alipeleka kwa Mungu, sio kwa wanadamu. Leo watu tumechanganyikiwa wapi? Wakristo umechanganyikiwa wapi? Na mimi tumechanganyikiwa wapi? Kwa nini tumeshindwa kusimama na Mungu huyu tuliyemwamini, ambaye alikufa msalabani Yesu akamwaga damu yake kwa ajili yako na kwa ajili yangu? Ndio maana na ndoa zetu sio nzuri, mandoa kelele tu. Sasa hivi hawa vijana ambao hawajaoa, ndio maana tunawafukuza kabisa wasioe, kwa maana wanajua matatizo ya baba zao mpaka ya kitandani. Wanajua mama huwa anapigwa na baba, acha mchezo. Na mwenyewe akioa anapiga mke, alafu anamwambia usinichezee, baba yangu alikuwa hachezewi. Kama umeshindwa utarudi kwenu. Leo tuna mabinti wanasema usinitishe, sikuja kuwa mtumwa, baba yangu mwenyewe alikuwa hanipigi. Wewe je? Kapuku wa mwanaume. Kwanza wewe sio mwanaume, kuna wanaume. Mwanaume naye akiambiwa kuna wanaume ndio anakasirika sasa. Kuna wanaume, nenda sasa ukaolewe, nenda sasa ukaolewe huko, nenda huko ukaolewe. Kwa sababu gani? Tumebeba kitu ambacho hatukutakiwa kubeba. Kumbe tungesikia maneno, tungemwendea Mungu aliyeumba mbingu na nchi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tukamwambia Bwana, mimi niko hapa kwa sababu ninajua umeniweka kuwa mkombozi kwa watoto wangu, umeniweka kuwa mkombozi kwa mume wangu, umeniweka kuwa mkombozi wa ukoo Bwana Yesu asifiwe. Hili lilikuwa jambo la kwanza. Je, unalifahamu? Unafanya nini unapokutana na mateso makubwa? Unapoingia kwenye shida unafanyaga nini? Jambo la pili. Jambo la pili anasema, anaongea kwa ujasiri kabisa. Anasema ukisoma hii sura ukaifuatilia, anasema kitu cha pili pale tu kwenye mstari wa 16, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo Shushani, wafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3 mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha ndio nalitafuta hilo neno, nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Umewahi kuona ujasiri wa namna hiyo? Nitakwenda kwa mfalme, haijalishi atanipokea, haijalishi atasemaje, kama ni kufa afadhali nife. Esther Malkia, Esther Malkia, ujasiri. Unapokutana na shida lazima uwe mjasiri. Fika mahali uonekane wewe huogopi kitu chochote kinacholetwa na shetani. Hapa ndipo ambapo watu wengi tumekwama, kwa sababu tunafikiri matatizo yetu yatamalizwa na watu, kitu ambacho hakipo. Nilihubiri Jumapili nikasema mwanadamu atabaki kuwa mwanadamu. Hakuna mwanadamu anayemtakia mema mwanadamu mwenzake. Wewe tu hata wewe unakula nyama tu siku mbili tatu, analingia manyama yake. Kwani sisi tunakula gani? Hata nikila mboga za majani inanihusu nini? Ashindwe katika jina la Yesu. Uje kanisani umevaa nguo nzuri, wanatumia sijui anafanya nini? Sio kulinga. Kuna msemo fulani mzuri sana. Sio ana nini? Ana nyodo. Wanatumiaga huyu ana nyodo sana, maana yake anajiona sana. Hata ungeanza kuwagawia fedha bado, kwani tuna shida na mapesa yake? Mwanadamu atabaki kuwa mwanadamu. Esther anasema wala sitachukua watu wala hakuna cha baraza, nitaingia mimi moja kwa moja kwa mfalme, nisikilize, kama ni kuniua aanze kuniua mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ukafika wakati sura ya 5 Esther akaenda kweli, amemaliza zile siku 3 kusoma sura ya 5. Ikawa siku ya 3 Esther akajivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuielekea nyumba ya mfalme. Mfalme ameketi kwenye kiti chake cha enzi katika nyumba ya kifalme kuelekea mlango wa nyuma. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esther amesimama uani, yeye amepata kibali machoni pake, naye mfalme akamnyoshea Esther fimbo yake ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi mwake. Basi Esther akakaribia akaigusa ile fimbo. Mfalme akamwambia Esther, Malkia, unataka nini? Kwa nini umetoka nyumbani umekuja ikulu? Unataka nini Esther? Ka Esther kapo tu, hakana shida. Unataka nini Esther? Unataka nini? Swali hili Yesu alimuuliza pia Bartimayo alipoita sana, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, Yesu. Yesu aliposimama alimuuliza, unataka nikufanyie nini? Wakristo, jifunzeni kuomba nyinyi wenyewe, kwenda mbele za Mungu kwa ujasiri. Usiangalie tatizo, mwangalie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie aliyekutoa tumboni, mwangalie aliyetengeneza hiyo mifupa ulionayo, mwangalie aliyeweka nywele na macho mawili, mwangalie aliyekufanya na sura hiyo hiyo, iwe nzuri au mbaya kama ya kwangu, wewe sema asante Yesu. Haleluya.
Nilivyoumbwa na Mungu ndivyo nilivyo. Mimi Kanunu nilivyo ndivyo nilivyo. Jiamini, ulivyoumbwa na Mungu ndivyo ulivyo. Hata watu mnahangaika na makarolaiti, mapachumu, manini, kujichubua kote, mnaua seli za mwili bure. Yesu alivyokuumba ndivyo anavyokutazama. Esta alipofika kwa mfalme, mfalme mwenyewe anambembeleza, anamwambia Malkia, mfalme Malkia, umekuja hapa una shida gani? Kwa nini unaonekana kuja ikulu? Kwa nini umeamka na kuacha kazi zako? Biblia inasema alikuwa amepata nini? Kibali. Kibali alikipataje? Kupitia maombi. Sasa leo kibali mnakipata wapi? Mnajua wenyewe. Wala siku hizi kuna njia nyingi za kupokea kibali. Wengine kwa kupigwa, wengine ndio hivyo. Kibali unakipata kwa maombi, sio njia zinazotengenezwa na wanadamu. Esta alikuwa amepata kibali kwa njia ya maombi. Mungu alikuwa anamtazama alipomwambia neno, mimi najua lilomgusa Mungu ni moja tu, kwamba mimi kama nimeolewa kwa makosa unisamehe, lakini ninachojua niliolewa hapa ili niwe mkombozi. Unajua neno hilo ni gumu sana. Ukinifahamu kwamba uko sehemu fulani, lakini kwa sababu ya ukombozi lazima upitie shida. Yesu hakukomboa kwa raha kama unavyotaka wewe. Mtahamisha, mtapiga kwanza, mtazunguka. Wengine nimeona wanazunguka kufukuza laana. Hasa walikuwa wanazifukuza sasa kwenye mtandao. Walikuwa wanafukuzaje? Wanatoka kanisani wanaenda huko, halafu wakitoka huko wanarudi kanisani, tumekuacha laana, tumekuacha laana. Nani? Hata Yesu hakuondoa hivyo. Kibali unakitafuta wewe kama wewe. Kibali cha kwako sinacho mimi Kanunu, nisiwadanganye. Mimi ninapoomba ninakuombea tu. Mwenye kutafuta kibali cha Mungu ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na nikiwafundisha ukweli hamtaki kukubali, na ndio maana mnabaki katika mateso, kwa sababu ukifikiria kibali kiko kwa segereti hutalala. Siku moja segereti akihama na wewe haupo, si ndio ameshika kibali chako? Ukisema kibali kiko kwa Kanunu, nikikwambia ya kwamba Bwana amesema umekuwa mke wangu, unakuwa mke wangu. Kwani shida ni nini? Si kibali ninacho. Lakini ukijua kwamba kibali kiko kwa Mungu, nikisema mchungaji Kanunu, nimefunuliwa uwe mke wangu na niambie ushindwe katika jina la Yesu. Mchungaji, mimi najua mume wangu ndio mwenye kibali changu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwanza nitakuheshimu na kukuogopa. Esta hakucheza, Esta hakulalamika. Esta anaingia kwa mfalme, mfalme ndio anambembeleza. Na sisi tuna mfalme mmoja tu ambaye ni mfalme wa wafalme, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huyu ndiye mfalme wako. Isaya anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme uko begani mwake. Yesu ndio mfalme, sio Ahasuero tena, wala sio Hamani. Mfalme wako ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mwambie Yesu. Na akikupa kibali Yesu hakuna wa kupinga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio mwenye kibali. Hata wale wanaonisikiliza sasa kwenye mtandao, hata kama mkwenda kanisani, aliye na kibali chako uliye nyumbani ni Yesu pekee yake.
Kibali huwa analinga. Kwa sababu mtu mwenye kibali, ndio maana unaweza kumwona mtu anaomba anafanya Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaomba mahali hapa Bwana pabadilishe sasa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu naomba neema ya baraka zako. Ninaomba watoto wenye heshima katika jina lako Yesu Kristo. Mimi ninahitaji watoto wanaofaulu katika jina la Yesu, na Mungu anatoa tu. Lakini mtu ambaye hana tumaini lakini Esther ametulia, anajieleza mwenyewe. Unataka nini? Kama hata unataka nusu ya ufalme utapewa. Sipendi kuendelea na wewe, nikupe kazi ya kusoma. Esther anasema hivi, ninachotaka ni Hamani kumwondoa, kwa sababu siwezi kuona mateso. Ngoja tukayasome maneno haya. Ngoja tusome. Hebu tusome kitabu cha Esther sura ya 7. Sura ya 7 mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema, ukisoma sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 9 tusome. Mfalme akaondoka katika madhabahu yake kutoka kwenye karamu ya divai, akaingia bustani mwa ngome. Hamani naye amesimama ili ajitakie maisha yake kwa Malkia Esther, kwa kuwa aliona kwamba amekusudiwa madhara. Kisha mfalme akarudi kutoka katika bustani ya ngome ya karamu ya divai. Ikawa Hamani amejilaza, amejitupa chini kwenye kitanda alipokuwepo Esther. Mfalme akasema, namna gani? Je, unamfanyia nini malkia? Kwa nini unamfanyia jeuri hata machoni pangu nyumbani mwangu? Na neno lililotoka kinywani mwa mfalme, wakamfunika uso Hamani. Ndipo aliposema Harbona, maana yake msimamizi wa nyumba, akasikia neno la Kiebrania, anasema, tazama basi mti mikono 50 urefu wake Hamani aliyowekea tayari Mordekai, ambaye amenena vyema kwa ajili ya mfalme, upo umesimamishwa nyumbani kwa Hamani. Mfalme akasema, mtundikeni, mtundikeni Hamani juu ya mti. Basi wakamtundika Hamani juu ya mti aliyoweka tayari Mordekai. Ghadhabu ya mfalme ikatulia. Wale walioinuka juu yako watakufa wenyewe. Kama unamtafuta Mungu wa kweli, Hamani unaona alikomalizia. Biblia inasema alikuwa ametengeneza ni mti ili atundikwe Mordekai, aonekane ni mwenye laana, aonekane hafai. Biblia inasema mfalme Ahasuero anamwambia, kwa nini unatesa familia yangu? Kwa nini unamtesa malkia? Kwa nini umesambaza barua za uongo? Akawaita Harbona, maana yake auawe. Haleluya, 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 haleluya. Hebu nani sijui asome ile Methali 26.
Neno la Mungu linasema
Methali 26 inasemaje?
Methali 26 mstari wa 27, achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe.
Yes. Achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hamani alitengeneza mti, alitundikwa mwenyewe katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Na afanyeye nini?
Na abiringishaye jiwe
Na yule anayetengeneza sijui jiwe kukupiga litamrudia mwenyewe.
litamrudia.
Aliyeiba akili za watoto wako zitarudi wakawe matairi watoto wake mwenyewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nataka nikwambie uwe jasiri. Esta anacho kibali, kila analoomba linafanikiwa, maana alijua hayo maandiko. Maana Sulemani alisema kwamba yule anayeinuka juu ya Uwe jasiri mbele za Bwana, usitegemee mtu mwingine. Maandiko kama haya sio rahisi kufundishwa, maana watu unajua wanatafuta hata biashara kwa watu, hawawezi kufundisha ukweli. Simama wewe kama wewe. Hamani alichonga mti mwenyewe, alikufa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma Esta 8. Soma Esta 8 tumalize haraka haraka. Esta 8 mstari ule wa 4 na wa 9. Hebu soma mistari mingi kidogo. Esta sura ya 8 mstari wa 4, anza na wa 4.
Neno la Mungu linasema, ndipo mfalme alipomwonyeshea Esta fimbo yake ya dhahabu.
Ndipo mfalme alipomuonyeshea Malkia Esta fimbo yake ya dhahabu.
Basi Esta akaondoka
Esta akaondoka na kuondoka, akasimama mbele ya mfalme akasema, baba yangu mfalme, kama unaona vyema, na mimi najua nimepata kibali machoni pako, neno na litokalo jema mbele ya mfalme, mbele ya mfalme,
akasimama mbele ya mfalme akasema, Mfalme, ukiona vema, nami nikiwa nimepata kibali machoni pako, na neno limetokalo kwako ni jema mbele ya mfalme, nami nikipendeza machoni pako,
nami kama nikipendeza machoni pako,
iandikwe katika
sasa naomba iandikwe barua,
za Hamani
iandikwe barua kuhusu Hamani Mwagagi
Mwagagi alizotunga kuziandika ili kuangamiza Wayahudi
alizozisambaza za kuwaua Wayahudi
walioko katika majimbo yote ya mfalme.
walioko majimbo yote 127.
Kwa maana amewezaje kuyaona mabaya yatakayotujia watu wangu?
Mimi sitaki kuona mabaya ya nani yanayoonekana machoni pangu.
Au niwezaje kuyatazama maangamizo
Nitatazamaje kifo cha ndugu zangu na mimi nipo hapa Esta ya jamaa zangu?
ya jamaa zangu? Mfalme Ahasuero akamwambia Malkia Esta
Mfalme akamwambia Malkia Esta na Mordekai akasema,
na Mordekai Myahudi kusema, tazama, nimekwisha kumpa Esta nyumba ya Hamani.
nimesha kubali, nimekupa na nyumba ya Hamani na utawala. Hata ukikomea pale, maana yake barua za kifo zilizosambazwa zikabadilishwa zote. Halafu ukisoma mwisho, na Mordekai akapandishwa cheo akawa ndio msaidizi wa mfalme Ahasuero. Soma kuona mengine tuyaache kwa sababu ya muda. Ndivyo itakavyofanyika kwako ukiwa jasiri. Ukiomba Mungu atafanya. Ukimwamini Mungu atafanya. Sijawahi kuona mwenye haki akafa na njaa. Sijaona mwenye haki akadhulumiwa haki yake. Ndio maana Mungu akamwambia Isaya, njoo tusemezane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Haki zetu ziko mbele za Mungu, sio mikononi mwa wanadamu. Haki ya uzima wa Wayahudi ilikuwa mikononi mwa Mungu. Mungu alipoambiwa na Esther alitimiza. Nataka nikwambie, ukisoma mpaka ilitolewa barua inayosema kwamba ikiwa mtu yeyote atainuka kwa Mordekai atauawa, ikiwa mtu yeyote atamua Myahudi atauawa. Maana nataka amani na utulivu katika nchi yangu. Na Wayahudi wakastarehe mpaka leo, na Wayahudi wapo mpaka leo. Vita ikiinuliwa wanashinda kila mahali. Nataka nikwambie, kwa sababu ni ahadi yako, na wewe umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni mshindi. Shida tunajidharau, tunajionea aibu, tunajiona kama sisi ni maskini sana, tunajiona kama yatima. Esther hakuona kama ni yatima, alijua sio yatima. Mungu wake anajibu mambo yote. Na wewe ukiamini hivi, Mungu atafanya, atakuinua, atakufikisha mahali. Utainuliwa kama Mordekai, utainuliwa kama Esther. Esther alipandishwa mpaka kwenye gari, Mordekai akapandishwa kwenye gari, akazungushwa majimbo yote. Biblia inasema Wamedi na Waajemi wakajisalimisha kwa Mordekai, wakasema tumekuona baba, tunataka amani, na waliokunenea mabaya watajisalimisha kwako siku moja, kwa sababu wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana, wewe unaye mfalme wa ufalme, wewe umemwamini Yesu, unahitaji kuwa mjasiri. Simama tukamuombe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sulemani anasema Nipungue, Yesu uongezeke. Mimi nipungue, mfalme aongezeke, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke, uongezeke. Nipungue, mimi nipungue, wewe uongezeke, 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 Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, mimi nipungue, wewe uongezeke, mimi nipungue. Wewe uongezeke. Hebu tulia, fumba macho yako. Yawezekana umekutana na mambo mengi. Esta alikutana na barua zilizosambazwa ya kwamba Wayahudi wote watauawa, lakini Esta aliamua jambo la kwanza ni kuingia kwenye maombi, na jambo la pili ni kumwendea mfalme bila kuogopa. Leo nataka tuingie kwenye maombi, tumwendee Yesu bila kuogopa, bila kumumunya maneno, ili Yesu aweze kufanya kile tunachotamani.